Uhai huu ni mfupi sana na una alama zake kuu tatu. Namaliza mawaidha, tufanye dua. Alama ya kwanza ya uhai wetu, wenyewe wanasema mwendo kasi, suratun qidha, mwendo tunakwenda kasi sana kwenda makaburi yetu. Na ukitaka kujua kama hilo ni la kweli kwamba tunakwenda haraka, hebu mtu mmoja anyooshe mkono wake pamoja na njaa alokuwa nayo na shida alokuwa nayo, aseme mimi bora nife. Hebu nyoosha mkono kwamba nishaishi sana miaka 50, bora nife. Hebu nyosha mkono, nyosha, kwa sababu mimi nina dua. Kama unataka kufa, nikikufundisha unaisoma, unakufa hapa hapa. Hiyo ninayo miongoni mwa vitu nilivyopewa na mashaka zangu. Sio mnakuja kuniomba dua za hela tu, Sheikh Walidi tufanyie dua ya pesa na nini. Nayo pia dua ya kufa na kupa, unaisoma. Aya, nani anataka? Unataka?
Najinyoosha shehe.
Unajinyoosha. Yaani alafu mistari yake mitatu tu. Unaanza na neno Allahumma, ehe. Yaani kiisoma kwa sauti moja wote hapa.
Usisome.
Nitamke? Umeona?
Hapana, bado tunaendelea.
Nayo dua hiyo bwana Sheikh Rama, mimi ninayo hata kutwali naiogopa tangu siku niliyoandika nikiiona. Maana ukiisoma tu kalu. Umenielewa? Yaani kwa nini hatutaki kufa? Maanake bado hatujaridhika na siku nyingi alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena kila mtu ukiwa mzee, ndio unaogopa zaidi kufa kuliko ukiwa kijana. Na ushahidi tazameni, watoto wa bodaboda wanavyoendesha pikipiki na watu wazima wanavyoendesha pikipiki, nani anaogopa kufa? Yaani vile wanavyoendesha bodaboda wale watoto wale na nyinyi mnavyoendesha zinafanana? Kuonekana kwamba kadiri ukiwa mtu mzima unakuwa na tahadhari ya kufa. Yaani pikipiki yako ina saiti mila 50 huku huku mbele nyuma, yaani unapita pembeni pembeni, lakini tizama wenyewe. Mmeelewa vizuri? Hata mimi wakati ule nilikuwa na bodaboda wangu mmoja hapa, nikienda katika safari zangu za mihadhara ndio nilikuwa namchukua. Siku hizi kaamia Kipawa, ilikuwa nikialikwa mhadhara, mfano naenda kutoa mawaidha Mbagala, namfuata, bwana, hapa mpaka Mbagala bei gani? Ananitajia, nampa, kisha naambia naendesha mimi, wewe utaka. Hii ndio nakuwa abiria. Wengi mshaniona hiyo, naogopa. Kiki taratibu taratibu mpaka Mbagala, ningoje hapo. Nikirudi naendesha mwenyewe mpaka hapo. Sawa sawa. Kwa hiyo alama ya kwanza suratun qidha. Suratu maisha yetu mafupi sana, na dalili yake kila ukiwa mtu mzima unajikuta wewe unaogopa kufa zaidi. Kile kisa alichonihadithia mzee wangu, Mungu amrahamu, Mzee Alhadi, anasema walitoka watu wawili, babu na mjukuu wake. Babu na mjukuu wake wanasafiri safari zile za zamani za maporini maporini, majangwani. Walisafiri mwendo mrefu, wakafika pahala babu akachoka, akamwambia mjukuu, tutafute sehemu tupumzike, tupate kuswali kidogo, tule kisha tulale. Kwa mbali kijana, kwa sababu macho yake anakwenda mbali zaidi, akaliona banda, akamwambia babu, pale patakuwa pazuri zaidi, twende tukapumzike pale. Wakaenda fika pale, basi alhamdulillah, wakatawadha, wakaswali, wakala chini ya lile banda. Mwisho sasa babu akamwambia mjukuu, tupumzike kidogo kisha twenzetu. Wakati wanaanza kusinzia, Mungu akaleta upepo, sijui ndio hidaya ile, upepo mkali kidogo ukalitikisa lile banda, kiki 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 kiki. Babu wa kwanza kuamka, vipi? Sasa banda hili.
Make limemtisha. Mtoto akamwambia babu, hiyo si ndio tasbihi yake? Mungu anasema wa in min shay'in illa wa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, kila kitu kinamsabihi Mungu ila nyie hamjui tasbihi. Huo upepo na hilo banda ndio vinamwambia Mungu subhanallah hapo. Babu akasema najua, na mie ndo nilokufundisha hiyo aya, ila wasiwasi wangu isije khushui ikazidi likaamua kusujudu na sie tuko humu. Mmenielewa vizuri?
Sallu ala nabi.
Sasa najua kama hiyo ndio tasbihi. Najua bwana, mimi si nimekupeleka mwenye chuoni. Lakini huwa tasbihi ikizidi mtu anapata unyenyekevu, anaamua kufanyaje? Lita sujudu na sie tuko humu, tuondoke hapa. Babu anakuja na hoja nzito ya kukimbia kifo. Sawa. Alama ya pili, ma madha ma yaudu. Ma madha, sehemu iliyopita katika umri wetu hairudi tena. Kila unachokiona kina mwendo na mrejeo, mwendo na, lakini umri ni mwendo tu, hakuna kurudi nyuma. Tizama unavyopata matatizo ukiwa mtu mzima, alafu ukumbuke ulivyopata matatizo yale yalivyokuwa mtoto. Ilikuwa silaha yako moja tu. Huyu hapa nabili wangu, huwa akiwa na matatizo huyu, silaha yake moja ni kulia tu, ananchachafya na kilio mpaka anamtekelezea haja zake. Ndio baba unaona sema hebu simama wakuone unavyonitatizaga kilio. Huyu bwana, mambo yakiwa mazito ni kulia tu ndani ya nyumba mle mpaka basi anenda kanunue. Sasa leo mimi ndio yanipate matatizo nilie mie. Alikuja mtu mmoja siku hapa ana matatizo. Imamu bwana, mimi nina matatizo. Kabla hajaniambia matatizo yake akaona ngoja niatie mkazo ile matatizo kwa kilio. Nikamwambia sasa na mimi nitalia hapa. Na mimi nikilia ndo sibembelezeki, sio utanibembeleza. Nieleze, mtu mzima halii. Muhidini Gurumo alisema ukiona mtu mzima analia ujue si mnaijua ile nyimbo. Haya, mama ma yaudu. Kwa hiyo hii sehemu iliyokwenda hii hairudi tena, hii hatuwezi kurudisha. Maana yake kama tumeichafua mpaka sasa ishachafuka, na kama tumeitengeza vizuri mpaka sasa imetengenea. Sawa. Muhimu wetu hizi sehemu siku chache zilizobaki hizi tujitahidi sana tusafishe sehemu tulizozitumia mwisho. Na ya mwisho na namaliza, annahu anfasu ma yamliku al-insan, annahu anfasu ma yamliku al-insan, hakuna kitu chenye value na thamani ya juu kwetu katika tunavyovimiliki zaidi ya umri wetu, zaidi ya sekunde zetu, zaidi ya dakika zetu, zaidi ya masaa yetu. Si nyumba, si almasi, si dhahabu, sio miradi mikubwa mikubwa, sio pesa, sio mifugo, sio mashamba, sio ardhi, sio chochote. Kitu kinachotupa thamani sisi ni wakati wetu. Naongea kama kiongozi hapo. Masala ya kupoteza wakati kwa Muislamu ni haramu. Usipoteze wakati kwamba nipo hapa na buzi buzi na barizi. Wengine wanapenda kusema Kiarabu tena. Niko hapa na tabawal tabawal, ndio anacheza draft huyo. Vipi sasa? Nipo hapa na tabawal tabawal. Wacha kujikojolea kojolea wewe. Kutabawal maana kukojoa kojoa. Sasa mwenyewe anaona ndo anaongea Kiarabu kizuri na tabawal hapo. Hakuna kupoteza muda. Cheza cheza draft, cheza cheza keram, kukaa maskani tu huna, hakuna vya kufanya, ni vingi vinavyokutaka wewe ufanye kuliko muda aliokupa. Watu wa sheria wanakwambia alwajibatu aktharu minal awqati, alwajibatu aktharu minal awqati, majukumu ni mengi kuliko umri tuliokuwa nao. Ukikosa hili lipo tu la kufanya. Watu wa mantiki wanasema at-tabi'atu la taqbalu al-faragha, muda hauna vacuum, hauna vacuum muda. Tafuta vya kufanya, viko vingi, hata kwa kutaka ushauri kwa watu.
Lakini sisi tuna jambo moja, kwa sababu mtu ndio umekosa kazi.
Kuna jamaa anakimbilia hospitali.
Kuna mtu ana gari CCP 983. Hii ni Alphard nyeusi. Haya, iko barabarani sana. Kuna watu wanataka kutoka, wana haraka. Hayo ndio mambo yangu nitakuyasema leo. Umri wetu ni nini? Ni mfupi sana, tuutumie vizuri. Na njia nzuri ni kama hiyo tulimuona Abu Dharr hapa juu, tumehadithiwa yeye kakutwa akiwa na umri wa miaka 80 sio miaka 100, anapanda mti ambao ili ukue ule mti unataka muda mrefu. Wakamcheka vijana wa kisasa, mzee una akili we, baada ya kupanda nyanya ule kesho unapanda mnazi. Jawabu lake akasema ilipandwa tukala, na mimi nawapandia wenzangu wapate kula. Mungu atujalie kila la kheri, tuelekeze nyoyo zetu kwake. Sasa tumuombe Mungu, na wote tunaoondoka sasa hapa ndo muhimu. Sasa kaa chini tuombe dua kwa pamoja. Leo ni Ijumaa bwana, leo ni Ijumaa. Nilisema wiki iliyopita usiondoke bila kumwomba Mwenyezi Mungu katika jumu'il khair, mkusanyiko kama hivi. Tunabebana kwa nia zetu. Sasa tusomeni alhamdu, aya kursiyu, alam nashrah na zile sura tatu, kisha tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha tutasoma Ikhlas tatu kwa ajili ya marehemu zetu wote, akiwemo ndugu yetu Fahdi ambaye tumemzika jana. Sawa sawa, tutakitimisha kwa pamoja na wengine wote waliokufa dunia nzima, Mungu awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal wa la ya'uduhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal baiti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim.
وصحبه
Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad
wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad wa sahbihi
wa alihi Salat abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, antal mu'addu likulli ma yutawaqqa'u. Ya man yurajja lishadaidi kulliha, antal mushtaka wal mafza'u. Ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun, fa innal khaira indaka ajma'u. Ma li siwa fakhri ilayka wasilatun, fa bil iftiqari ilayka fakhri adfa'u. Wa man alladhi ad'u wa ahtif bismihi in kana fadluka fakhiri yumna'u. Asha lijudika an tuqannita asiyan, alkhairu ajzal wal mawahibu awsa'u. Idhul qad wafaitu babaka aliman anna tadhallula inda babika yanfa'u. Waja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u. Wa bihaqqi man ahbabtahu wa ba'athahu ajabta da'wata man bihi yastashfi'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltub bina.
من إليه مرجع.
Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltub bina ya man Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltub bina.
إليه مرجع. يا من إليه.
Thumma salatu ala nabii wa alihi khairil khalaiqi shafi wa mushaffi'un. Allahumma ya sarikha mustasrakhin wa ya ghiyatha almustaghithin wa ya mufarrija kurabil makrubin, qad tara makanana wa ta'rifu halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma ya muyassira kulla asir, yassir alaina kulla asir, wa taysiru kulli asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila albayani wa tafsir, hajatuna ilayka shay'un kathir wa anta alimun biha wa basir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alaina kulla asir bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurat buyutina wa haula'i al-khaliqata ajma'in wa kullana wa lahum khaira hafidhin ya khaira mustawda'in fi dunya al-akhirah. Allahumma athibna bi mahdhi fadlika wa judika wa karamika ala ma qara'na min al-Qur'anil azim. Allahumma dhalika thawabi thawabi mithla dhalika ila hadrati Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam thumma ila jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'al fida'an lahum minan nar. Allahumma ij'alha fida'an lahum minan nar. Allahumma ij'alha fida'an lahum minan nar. Allahumma ij'al fakaka lahum minan nar. Allahumma ij'al fakaka lahum minan nar. Khususan akhina al-mukarram al-Fahd. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi bi fadli. Subhana rabbil izzati amma yasifun.
Wa salamun.